Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Ni promo manager wa MPTV kama sijakosea, si ndio?
No, mimi sijaajiriwa na MPTV, mimi ni mratibu wa event za MPTV.
Oh, yeah. Sasa ndio umeajiriwa hivyo ukianza kuratibu.
Sijaajiriwa, ni mratibu, yani kwa sijaajiriwa, wanapohitaji kuratibiwa kitu chao, event yao, mimi wanasimamia. So lazima MPTV, yes, coordinator.
Yani like a coordinator yani.
Hata wewe ukinihitaji leo tunakaa chini tunaongea biashara.
On point.
Yeah, of course.
Hii biashara inakulipa shilingi ngapi?
Kikubwa sana nachoangalia na adili sana upande wa filamu, lakini lengo langu kubwa ni kuinua industry ya filamu, kuitoa hapa ilipo, kuifikisha mbali zaidi. Na lengo langu kubwa Duma kama Duma ni kutoa industry ya filamu nje ya mipaka ya Tanzania. Hiyo ndio lengo langu. Nadhani nilifanya press mara ya kwanza kwenye uzinduzi wa Nipe Changu, nikamwambia lengo la Duma ni kuitoa industry hapa kuipeleka nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia baada ya hapo nikawatoa MPTV Zambia wakaja Tanzania, na ndo hawa tunaendelea na kufanya nao kazi.
Nice.
Yeah.
Una target wapi? Unataka kuiona wapi filamu? Yeah, I mean tasnia ya filamu.
Anahitaji kuiona everywhere in the world.
Oh, yeah.
Ya dunia nzima nione kila sehemu Tanzania inapepeza, bendera yake inapepea upande wa filamu.
Nice. Baada ya Nipe Changu ulituahidi utatupa movie ambayo umeshoot na Australia, mshikaji kutokea Australia.
John K, John K.
What's going on? Kimya.
Of course kuna mambo kidogo yametokea hapa na ubizi kidogo hapa na pale, lakini pia ilikuwa natukwamisha vibali, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu Ijumaa Friday iliyopita niweza kupata vibali vyote vya filamu ya Mkono Mtupu. Kwa baada ya hapo tutatangazia lini inaingia sokoni. Yeah.
Sasa ndugu yangu event coordinator, Tik tak. Sema hili swali bwana, nisiwe mnafiki, amenipa Musa. Mimi sitaki kabisa ya mambo.
Kamera amekupa
Kanipa cameraman. Eti ikitokea ndugu yetu anaomba umfanyie event, utakubali?
Ndugu yenu nani?
Ndugu yetu GABO, yani ikitokea GABO either anataka kuingiza movie yake kwenye MPTV au ana event yake, kwa kuwa wewe ni event coordinator, anakuhitaji umratibie.
Yeah, of course kwanza mimi watu waelewe, mimi sina matatizo na mtu yeyote. Unajua hichi kitu ambacho mnakiongelea ni kama watu mnakitengeneza. Lakini ukimwangalia Duma anafanya kazi na watu wote. Mara ya kwanza nilikuja mimi na JB. Mara ya pili nilikuja mimi, JB na Wema Sepetu. Leo mara tatu tumekuja tumeleta Ray na Dude. It means Duma hana matatizo na mtu yoyote. Na waletea hapa zote ni brand kubwa, watu wamenizidi mpaka vitu vingine huko, siwezi kusema. So ifahamike kwa Duma hana matatizo na mtu yoyote. Kikubwa, je, unaweza kaa chini na Duma mkaelewana mkafanya kazi? Yes, lengo la Duma ni kuitoa industry hapa ilipo kufika mbele zaidi. So sina
Sasa Duma, subiri sasa. Wewe una tatizo kabisa na GABO. Sasa mbona mnatupianaga vidongo? Yaani hapo ndo napoanza mimi kudata hapo.
no, unajua hata nikuuliza vidongo viko wapi?
Instagram mmetupiana sana nyinyi.
Mimi sipo hivyo mshikaji wangu.
Eh?
Unapozungumzia Duma unazungumzia brand ambayo anajua nini anachokifanya na lengo la kufika wapi. Unajua kuna mtu anafanya kitu lakini anajua atakwenda wapi. Lakini mimi najua natoka wapi naelekea wapi, najua. Yeah.
Nice. Duma bwana, let's be honest. Kwa hiyo wewe hauna noma kabisa ikitokea hata amekuomba ukashoot movie yake clean kabisa.
Sio kuomba, mimi nifanya kazi, mfanya biashara mzee, nakuja tunakubaliana.
Sasa kuomba yani
Huwezi kuniomba. Yaani hivi unakuja kibiashara bobo, tunataka kufanya 1 2 3, tufanye biashara. Tunafanya biashara, nitaangalia na maslahi kwangu. Oh, umeelewa? Kama ina maslahi naacha.
Nice.
Yes.
Point sana. Tunatarajia kumuona Duma wapi baada ya miaka miwili mitatu?
Ya kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu yale ambayo nafikiria kuyafanya, anitie nguvu, anipe uwezo kuweza kuyafanya vile ninavyotaka. Vitu vingi vitakuwa surprise. Mimi sio mwongeaji sana. Ukinichunguza mimi ni mtu wa vitendo sana kushinda kuongea.
Timothy Conrad ni director kutoka Timamu TV. Wakati movie yako ya Nipe Changu imetoka, aliandika ujumbe mrefu sana kupitia Instagram kwamba hajaielewa kabisa movie, kwanza quality mbovu au promo umeweka kubwa, nini nini vitu kibao. Soon tunatarajia kuona uzinduzi wake wa movie ya Sema. Swali langu la kwanza, utaenda?
Lazima. Yaani mimi sina matatizo na mtu yoyote. Nikwambia hivi, nikialikwa nitaenda. Kama tiketi shilingi ngapi?
Sasa hii hapa aliki watu 10,000 tu.
Nitanunua 10, mwambie Timothy nitanunua tiketi 10 kuwanunulia watu, afu nitamkabidhi pesa yeye.
Duma subiri. Siku unaenda tunaomba tuwe nyuma yako.
Of course, mimi Timothy anajua Timothy ni mdogo wangu mimi, kabla nyinyi hamjamfahamu, mimi namfahamu. Alikuwa anaita kaka na aniamkia. So Timothy ni mtu mdogo sana kwangu.
Oe?
So mimi ni kijana wangu, na kuna kupromote kitu nikwambie sio lazima usifiwe. Kuongea tu with Timothy tayari amepromote filamu yangu, imefanya izungumziwe. So mimi ni promotion planner. So mimi na akili ya kufikiria kuna promotion kushinda yeye.
Oe.
Sijui mimi naelewa vizuri. Kwa akinifanyia kitu hata kama akiongea kwa ubaya nyinyi mnaona vibaya, lakini amenipromote. Kwa nimwambie Timothy asante sana. Ndio kitu ambacho amefanya mpaka MPTV leo umechukua filamu. Kwa Tanzania kuna filamu ngapi? Kwa nisema hawajaisikia?
Kwa nini moja kwa moja watu wameweza kuchukua Nipe Changu? So umeona kuna kitu kipo hapo. So I love Timothy.
Nice. Bwana, siku ambayo unaenda tunaomba unipigie simu tuwashe kamera zetu pamoja na mic.
No, yani nitakuja siku hiyo hiyo ya uzinduzi kama walivyozindua watu wengine.
Sasa tiketi si utanunua mapema?
10. So
Ndio siku unaenda kununua tiketi pale Mbezi, tunaenda wote.
ni sijajua ni sehemu gani lakini yes.
Mimi nakupeleka sasa.
Ah, okay. Tiketi ikiwezekana mtampigia simu yeye aniletee. Of course, yeah.
Oh yeah. On point sana. Duma anaendelea kuonyesha kwamba ana noma kabisa na mtu yeyote yule, si ndio eh?
Mimi na love. Mimi nafanya kazi tafuta hela mjini, mimi mtu wa Kichaga mzee, mimi sina story ya kupiga kelele hizo, yeah.
On point sana. Chochote cha kuambia mashabiki au kama kuna kitu ambacho ulitamani kuuliza sijakuuliza?
Of course, kwa niwaambie tu wa Tanzania kwa lengo la Duma ni kuitoa industry hapa kulipeleka nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo kikubwa niwaambie filamu yangu inapatikana kwenye MPTV application. Kwa hiyo ni kikubwa ni kupakua application ya MPTV kuweza kuiangalia filamu hiyo, na ina mastaa kibao. Kuna Shaboko, kuna Mboto, kuna Cube Msafi, kuna Shamsa Ford, kuna Lucky Baby, kuna Meneja Maneno, kuna watu kibao kibao. Kwa hiyo ni filamu kubwa na ni filamu ya kwanza kuchukuliwa Tanzania na MPTV. So nawapenda sana Duma Mnyama, Dar es Salaam, Tanzania.
On point sana. Duma sasa.
Yes.
Last time tumeonana ilikuwa una ratibu ile press ya Wema, si ndio? Baada ya wiki mbili hivi Wema ameingia kwenye headline sana. Video zake zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii. Tunasema anafanyaje?
Anapenzika.
Anafensika. Bodi ya filamu pia ikaingilia kati, ikamzuia kwanza kufanya kazi yoyote ile ya filamu mpaka siku watakavyoamua wao, yani kwa maana kwa muda ambao haujatajwa rasmi. Una nini cha kusema?
Ya kikubwa nimesikia tu hiyo issue juu kwa juu, sijakuwepo Tanzania, nilikuwa Nairobi, lakini nilivyorudi ni moja kwa moja nikaanza kuratibu hii plus ya leo. So nisingependa kuzungumzia sana kwa sababu haijengi bali inabomoa. So kubwa ni kuachia mamlaka husika zinaweza kuongea mengi. Mimi ni mwigizaji mwenzangu na kikubwa ni kumpa pole tu ya na mimi nitaisha na maisha yataendelea kwa sababu tunamhitaji kuna industry ndio kufanya kazi.
Nice.
Mkono mtoto akinyoa mkono zikukata. Kwa hiyo mwisho wa siku na mimi nitakaa sawa. Na ni mwanadamu atajua wapi nimekosea na maisha yataendelea.
Unasafiri sana mzee. Niambie biashara unafanya.
Ah no, sasa mimi nifanya industry. Mimi kumbuka watu wa Zambia. Nilikuwa na Zambia sijawahi kumwambia mtu. Lakini mimi nafanya vikao na MPTV. Leo nimewashawishi kuja Tanzania kwa sababu walikuwa wanataka kustart kuwa wataanzia wapi Afrika kuanza kwenda kununua filamu na kujoin nao. Lakini mimi nikafuata. Nikamwambia jamani, Tanzania kupo kuna 1 2 3. 1 2 3 kinawezekana, inawezekana. Ndio maana chochote cha MPTV kinachofanyika upande wa kupromote kitu Duma atahusika sana. So
Duma, unaongea lugha ngapi?
lugha kama Kiingereza sio sana, siko vizuri, ila Kiswahili si sana. Yani na lugha kama 3 4 5, Kichaga sio sana. Yani mimi nimegusa gusa. Unajua mtu wa mjini yani udambu udambu tu, yani ujanja ujanja, maisha mjini yanaendelea.
Unashakufanya biashara ya utapeli?
Hapa. Kwa nini?
Duma, asante bwana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.